Nawaza mambo kwa kina. Ingekuwa vipi?
Ingekuwa vipi?
Bila sanaa ningekuwa
Ungekuwa nani?
Hiyo bana, kwa majina anaitwa Pancras Ndak Charles au PNC Shino Style. Bana, mimi kabla ya kuingia kwenye game nilikuwa na kipaji kingine kabisa ambacho nilikuwa nikifanya. Kipaji changu kingine ilikuwa ni kunyoa. Mimi nilikuwa ni kinyozi mzuri tu kule Mwanza, nilikuwa na wateja wengi tu, japo katika hiyo hiyo kazi nilikuta nikipenda kusikiliza sana mziki, na nilikuwa nikikaa saluni pale muda mwingi nautumia kusikiliza mziki kwenye radio, na nilikuwa nikipenda baadhi ya ngoma za wasanii wengine kama kina Duli, kina Kiuchila, Mr Blue, kina Feruzi, Daz Nundaz. Kipindi kile usanii walikuwa wakinivutia sana na kunifanya na mimi nikawa najaribu kukopi zile ngoma zao na zifanya kuziimba kama vile wao wanavyoziimba, kiasi kwamba mpaka nikajikuta mtaani watu wanaanza kuniita majina ya hao wasanii kwa sababu nilikuwa nikipenda kuziimba ngoma zao.
Na inavyoonyesha ulikuwa unazinyosha sana mtu mbaya Shino. Vipi sasa, kipaji cha kunyoa bado kipo ama ndo tumeshasahau?
Sijakisahau mpaka leo hii hapa nakifanya vile vile, na hicho ndio kipaji changu kingine ambacho nakiweza zaidi. Kuna kipindi pia nishafungua goli langu mwenyewe, nikajikuta siwezi kuliendesha mimi kama mimi, nikamweka mtu, lakini nao nikaona magumashi magumashi hapa na pale, ila pia sio kitu ambacho naweza nikaacha kukifanya kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda binafsi.
Yes, kwa niaba ya msikilizaji ni kuombe utupitishe japo kwa uchache safari yako ya mziki ilivyoanza.
Wimbo wangu wa Mama nilifanya, ilikuwa studio za Mo Record, alifanya producer Mkenya anaitwa Mr. Mo. Alifanya vizuri sana wimbo ambao ndio ulifungulia njia, yani kwa upande wa mzee wangu alikuwa hapendi mimi nifanye mambo ya muziki sana, kwa sababu alikuwa akiamini muziki ni uhuni, lakini baada ya hapo nilipofanya ile kazi alifurahi sana na akawa amepitisha niendelee kufanya kazi ya muziki. Na baada ya hapo nikapiga piga plani za kuja Dar kupambana na kupata studio kubwa kubwa. Basi nikawa mwaka 2005 2006 nikawa nimeachia wimbo wa Mbona ambao ulifanya vizuri sana, na Mbona nimshirikisha Mr. Blue ambao nilifanya chini ya studio za MJ Record pale, producer alikuwa ni Bizman, na wimbo ulifanya vizuri zaidi na kunitangaza na msanii PNC Shino Style.
Hilo sikupingi mzee, maana mimi mwenyewe ni kati ya mashabiki wakubwa wa mziki wako, tena front line kabisa. Sasa muziki una mchango gani katika kubadilisha maisha yako?
Sanaa imekuja kubadilisha upepo na kunifanya nikaingia kwenye mazingira mengine. Kuna vitu vinakuwa vinaniweka bize kwa sababu upatikanaji wa pesa kwenye sanaa upo mzuri, kwa sababu ndio kitu ambacho kinanifanya naishi kupitia sanaa hii, jina ambalo tayari nishalitengeneza na ngoma ambazo tayari zinaendelea kuishi kwenye mioyo ya watu. Watu wanapenda kazi japo ni za muda mrefu, lakini bado mpaka leo wanaishi nazo na zinaendelea kupendwa. Na wengine wapya ambao pia wamezikuta kazi, kwa hiyo wanazidi kuzipenda kwa sababu zinaendelea kulia.
Shino, mawe yanayoendelea kulia si yale ambayo yaliyotoka kipindi cha nyuma, si ndio, ambayo yalikufanya ukawa PNC? Hapa kuna kazi zilitoka hapa kati. Na vipi kuhusu ukimya wako, ulitokana na nini?
Tunaendelea na harakati kama kawaida, tunaachia ngoma. Sema kuna kipindi kilitokea ukimya ukawepo mwingi, hizo ni mbanga za hapa na pale ambazo tunapitia tu, kwa sababu maisha pia yanabadilika, mtu naenda resi na vitu vingi kwenye maisha ili uweze tu kusurvive na vitu vyako vingine, hauwezi ukakariri jambo moja tu siku zote. Mwezi wa 9 nimeachia ngoma inaitwa Maua. Maua ni wimbo mpya ambao nimefanya na msanii upcoming kabisa anaitwa Exmao, nimemshirikisha. Tumeanzia hapo. Kuna ngoma zinakuja hivi karibuni, watoto watasikia, video zitatoka. Kwa hiyo tuombe heri tu, tunatafuta kujiongezea mashabiki sababu tayari sisi tumetoka na mashabiki wetu mbali.
Mipango yako imekaaje sasa ya kuwafikishia kazi mashabiki wako? Manake game limechange mzee.
Muziki umebadilika sasa hivi. Kwa hiyo watu wanauza kazi kwenye mitandao, watu wanasikiliza muziki kwenye mitandao. Kwa hiyo inabidi tupambane tu, twende na soko jinsi linavyotaka. Shino.
Jawabu bado sijapata kabisa, kipi chafanya mpaka we unantosa? Au sababu mapini sitashika, au sababu mapini sitashika. Jawabu bado sijapata kabisa, kipi chafanya mpaka we unantosa? Au sababu mapini sitashika, au sababu mapini sitashika. Nilishafika mpaka kwenu mimi, Nami wazazi walikubaliana nami, ajabu